Habari yako mtazamaji wa Kidani. Kwanza kabisa ni kushukuru kwa kuchagua kuamua kuangalia Kidani kupitia hapa UTV. Jina langu ni Sauda Hussein. Leo niko tena katika maeneo ya Kipunguni jijini Dar es Salaam. Kipunguni ni mahali ambako napenda kuja mara kwa mara kwa sababu wanawake wa maeneo haya wamechangamka. Kwenye ujasiriamali wako vizuri. Kwa hiyo wewe kama unataka kufuatilia kipindi hiki, leo tumekuja maeneo haya pia kujifunza swala lingine. Ukumbuke hapo awali tuliwahi kuja huku kujifunza kuhusiana na swala zima la ukusanyaji wa taka na namna ambavyo taka hizo wanazichakata na kuzitengeneza kuwa mbolea kwa ajili ya kilimo, lakini pia kuwa chakula kwa ajili ya mifugo. Leo wanachakata kitu kingine ambacho kinakwenda kutengenezea nishati ya kupikia chakula. Najua inapokuja swala lazima la kupika, nishati ndio jambo la kwanza kabisa ili chakula kiive. Na najua swala la gesi ni wachache wanaweza kumudu, lakini pia hata wale wanaomudu inapokuja kwamba unamkuta dada anatumia gesi yako kupikia au kuchemshia maharage, najua ugomvi unakuwa mwingi. Lakini kumbe inawezekana katika mazingira unayoishi hayo hayo ukatengeneza nishati ya kupikia na usiweze kugombana na dada wa nyumbani. Basi nyuma yangu kama unavyoona, wanawake wako katika hatua za awali kabisa katika kutengeneza nishati ya mkaa ya kupikia. Na leo tutaenda kuona kabisa namna mkaa huo unavyotumika, namna unavyotengenezwa, na baada ya hapo tutapikia na tutakula chakula ambacho kimetengenezwa kwa kutumia mkaa huu. Tafadhali usiondoke.
Unakamua kwa nguvu kabisa hadi unapata umbo ambalo unalihitaji. Kama mimi nimetoa umbo langu hili. Kwa hiyo hapa ni nguvu ya mikono yako inafanya kazi zaidi. Baada ya kuwa na maboksi yako malaini, kinachofuata ni nguvu ya mikono yako kwa ajili ya kutengeneza umbo unalolihitaji.
Ukiwa mwanamke, jukumu la kuhakikisha watoto ama familia imekula ni juu yako. Na ili chakula kipikwe na kiive, lazima nishati ya kupikia inahusika.
Hakikisha unakamua kisawasawa kutoa maji yote.
Inaweza kuwa kuni, mkaa au umeme.
Na sio lazima yawe maumbo ya rafu, unaweza kutengeneza umbo lolote unalolihitaji.
Lakini yote yanapokosekana, lazima mbadala upatikane ili familia isife na njaa ili hali chakula kipo. Ulishawahi kulala njaa na chakula unacho? Sababu ilikuwa ni nini? Maswali haya yanajibiwa na kina mama waliokuwa wamehudhuria mafunzo ya kutengeneza nishati mbadala maeneo ya Kipunguni katika kikundi cha Sauti ya Jamii.
Sisi kwanza kabisa nianze kwa nyuma kidogo. Sisi tunaamini kuwa kila mtu ana uwezo wa kutumia gesi, lakini wote tunajua kwamba gesi ni gharama. Sio kila nyumba inatumia gesi. Mtungi tu ule, watu wengi walikuwa wanatumia ule mtungi mkubwa, sasa hivi wote wameshaachana nayo, wanatumia ule mdogo, na ule mdogo inabidi umanage, yani utumie at least ufike hata huo mwezi, hata nusu ya mwezi, kutokana na gharama za gesi kupanda. Kitu ambacho mimi nakikumbuka kwamba nimeshawahi kulala bila kula kwa sababu kila kitu ninacho, lakini sina moto. Unaona, ilinibidi nilale kwa sababu sina mkaa na sina hela ya kununua mkaa. Lakini tangu nianze kupata mkaa mbadala, hata kama sina hela najua nina mkaa huu nitapikia, nitapika. Lakini kama una afu gharama yake ni ndogo, na hata kuutengeneza kwa sababu naujua, kwa haukauki nyumbani kwangu. Lakini mwanzo ulikuwa naunga na mchele, lakini napikaje? Labda kwa sisi huku, kwa upande wa kule mimi ninapotokea, utapata hata hizo kuni zenyewe utasema bado nitakimbilia kwenye kuni, hazipo. Kila mtu ana kuni zake nyumbani kwako. Kwa hapo kinachotokea labda nikatangaza shida yangu kwa mtu mwingine tena ndio yeye anisaidie hizo kuni. Lakini unaweza ukalala njaa kabisa kutoka tu hauna mkaa. Wakati ninaweza yale makaratasi watoto wanasoma, kuna makaratasi yale majaladio ya kaki tunaweza tukayatumia, lakini hizi chenga huwa zinamwagwa tu. Kwa hiyo nilikuwa na uwezo wa kuzitumia. Kabla sijajua hapo mwanzo nilikuwa na uwezo wa kulala njaa kwa kukosa moto, lakini sasa hivi siwezi kulala njaa sababu najua kuna kitu fulani naweza kukifanya na nikapika.
Tukio ambalo naweza nikasema sitalisahau, nilikuwa natumia gesi napikia. Wakati huo ni usiku, gesi ikakata ghafla na hakuna sehemu ambayo nitaweza kununua, nikimbilie haraka nikanunue. Na mkaa nilokuwa nao uliokuwa umebakia ulikuwa kiduchu tu nao, yani nimeuwasha lakini haukuweza pia kutosheleza kupikia yani. Ikabidi niende nikaonge kwa jirani kwangu, nimgonge niazime jiko lako la gesi nipikie. Lakini baada ya kuwa na huu mkaa mbadala kutengeneza, na mwenyewe kila ninapopata chenga maboksi nakaa natengeneza. Kwa hiyo nina mkaa wangu wa kutosha ambao upo. Kwa hata gesi ikinikatikia, lakini najua na mkaa wangu wa kuweza kupikia, natumia muda wowote. Na saa ingine naweza nikatumia sana huu pia gesi naweka kama reserve kwa kufanyia kupashia au kufanya vitu vyovyote. Lakini kwa kutumia kupikia nikapikia mkaa mbadala.
Wanasema shida inakupa akili. Baada ya wao kupitia changamoto hizo ambazo naamini hata wengine walishawahi kuzipitia, Wakaamua kutafuta elimu ya kutengeneza mkaa mbadala, ambapo hapa mmoja wa kina mama katika kundi anatuelekeza namna ya kuutengeneza.
Leo tuko hapa tunaonyesha namna ya kutengeneza nishati mbadala za mkaa wa makaratasi, lakini pia mkaa wa matakataka. Lakini pia tutaenda moja kwa moja kuonyesha namna gani ambavyo mkaa huu unatumika na namna gani unavyopika, kwa sababu watu wengi hawana imani kwamba huu mkaa unaweza ukapika chakula na kitaiva, lakini leo tutawaonyesha namna gani unavyopika. Kwa mfano hapa tuko kwenye maandalizi ya kutengeneza maboksi yetu haya kwa ajili ya kutengeneza mkaa ambao ni mkaa wa makaratasi. Tutaonyesha aina za makaratasi ambayo hayafai na aina za karatasi ambazo zinafaa kwa mkaa. Kwa mfano kama unatengeneza mkaa wa maboksi, ukikutana na nylon kama hii haiwezi kuwa sawa, kwa sababu hii inaleta moshi, kwa hiyo haifai katika mkaa wetu. Tunatumia karatasi ngumu na laini. Ukiwa nyumbani kwako unaweza ukatumia hizi karatasi kwa kuziloweka siku nzima, yani masaa 24, kesho ukatengeneza bila kutuanga. Lakini leo hapa sisi tutatumia kuzilainisha kwa kutumia kinu ili tuweze kupata ulaini ule ambao tunaohitaji na tuweze kupata mkaa ambao ni kama huo tunaopikia hapo sasa hivi. Lakini pia kwenye matakataka leo tutatumia takataka aina ya mabaki ya mikaa ambayo wenzetu huwa wanatupa wakishanunua magunia yao ya mkaa, wakitumia wakimaliza zile chenga za mwisho huwa wanazitupa, wanaona hazina kazi. Lakini leo tutawaonyesha namna gani ambavyo anaweza akatumia mpaka thamani yake ya mwisho ya mkaa aliyoununua kwa kuzirejelesha chenga chenga kuwa mkaa. Kwa hiyo hapa kama unavyoona maboksi yetu tutayaloweka kwa muda mfupi, then tutaenda tutayatwanga pale. Lakini pia nitaelekea pale nitakuonyesha aina za chenga tunazozitumia, takataka tunazozitumia kutengenezea mkaa. Kwa hiyo hapa leo tutatumia vumbi la mkaa kwa ajili ya kulibadilisha kurudi kuwa mkaa kwa matumizi ya nyumbani, kwa sababu wengi wakishanunua mkaa huwa wanatumia ile mikaa mikubwa mikubwa, lile vumbi wanatupa. Tunakuta mengine yamemwagwa barabarani, majalalani, yanakuwa kama uchafu. Lakini leo tutatengeneza tena, yatarudi kuwa mkaa ambao ndo mkaa tutakao tulikuwa tunaupikia leo, kama huu unavyouona hapa. Ni mkaa wa takataka ambazo ziko katika mazingira yetu yote ambayo yanatuzunguka. Lakini pia kuna aina nyingine ya makaratasi ambayo tukitengenezea mkaa sio rafiki sana kama haya, kwa sababu yana rangi rangi sana, yanakuwa yana aina nyingine za makemiko ambazo hata ukizifinyanga hivi hazishikiki vizuri. Kwa hiyo tumeweka aina mbili ya karatasi hapa ili muweze kuona kwamba kuna karatasi nyingine ni laini sawa, lakini hazilainiki kwa wakati. Ukija kuzitengeneza vile ambavyo tunataka umbo la mkaa, hazikubali kutengenezeka katika umbo la mkaa. Sana sana makaratasi yenye rangi, hata kama ni magazeti yale yenye lebo zile, hayafai kwa ajili ya kutengenezea mkaa wa makaratasi. Maboksi na makaratasi malaini ya madaftari mengine yote yanafaa. Ila makava yale wengi mnajua kwamba mengine yanakuwa yamekiwaga kama zile nylon za mbali hazionekani, sio rafiki kwenye kutengenezea mkaa wetu huu. Kuna aina magazeti ya kila siku tunayotumia kama haya, yanaweza yakalainika, lakini mengine hayalainiki. Ukiyaloweka yakalainika vizuri unaweza ukatengenezea, lakini ukiyafosi kwa kufosi mengine huwa yanakataa kutoka mkaa mzuri. Hatua ya kwanza kabisa tunaandaa malighafi zetu za mkaa wa vumbi la mkaa. Tukija kwenye vumbi letu hili, tunaweza tukapata aina mbili ya vumbi. Kuna hizi ambazo ni kubwa kubwa hizi, tutazilainisha kwa kuzituanga, sababu hapa hatuna mashine ya kulainisha, tunatumia mikono yetu. Huwa tunazituanga hizi, zinakuwa katika ile hali ya vumbi ambalo sisi tunalihitaji, tayari kwa kutengenezea mkaa wetu, kwa sababu ukiweka kama vipande makubwa makubwa huwezi kupata umbo ambalo unalihitaji na haiwezi kuleta matokeo mazuri. Kwa hiyo kwanza tunailainisha kwa kutwanga. Ukishalainika tukapata unga wa aina hii ambao tunaohitaji, ndio tunaelekea kwenye kutengeneza mkaa wetu ambao tunatumia gundi aina ya muhogo. Tunapika uji wa muhogo ambao unaiva kabisa kwa matumizi halali kabisa ya kula.
Lakini sisi tunatumia kama gundi, kwa sababu usipoiva vizuri hauwezi kufanya vizuri kwenye kushikamanisha. Lakini pia unaweza ukasema kwa nini unga wa muhogo? Kwa sababu tunaamini ukiiva unakuwaga kama gundi. Kuna unga wa ngano nao ukiwa mbichi unakuwa kama gundi, lakini haufai kutengenezea. Unga wa ngano una vumbi jingi sana. Kwa hiyo ukiweka uwakaji wake unakuwa sio rafiki kama ilivyo kwa unga wa muhogo. Kwa hiyo tukitoka hapa baada ya kumaliza kuandaa malighafi yetu hii, tutaenda moja kwa moja kwenye kutengeneza mkaa wetu wa chenga za mkaa. Makubwa makubwa. Tunapokuwa tumetuanga bado kuna nyingine ambazo huwa zinabaki bado tunaziona ni kubwa kubwa. Tunapokuja kwenye sehemu yetu rasmi ya kutengenezea huwa bado tunazitenga kama hivi. Lakini pia hizi tunazoziondoa hapa sio kama tunazitupa, hizi ndio zile ambazo tunazirudisha kwenye kinu, tunazituanga na tunaendelea nazo tena kwenye utengenezaji wetu wa mkaa. Baadhi ya takataka kama mawe, karatasi za nailoni pia kwenye mkaa huu hazitakiwi, kwa sababu ukija kuwasha mkaa wako utakuwa na moshi. Kwa hiyo ukifanya uchambuzi na upembuzi mzuri, huu mkaa hauna moshi kabisa na una matumizi kabisa mazuri kuliko hata mkaa wa kawaida, hata kwenye uwakaji wake pia. Hapa tunachukua uji wetu wa unga wa muhogo. Hapa tunataka tutengeneze tupate kitu kizito kama ugali kwa ajili ya kutengeneza. Kwa hiyo tunakadiria namna gani tupate kile kitu ambacho tunakihitaji. Kwa hiyo tunaweka uji wetu kidogo kidogo, japokuwa ni wa moto, tunaangalia na mikono isiungue, lakini sio lazima uwe wa moto. Hata ukiwa wa baridi pia unafaa. Kwa hiyo hata kama ni uji wako umeupika labda leo katika uzalishaji wako ukatokea bahati mbaya labda umepika mwingi ukabaki, unauhifadhi na kesho pia unatumika, hauharibiki. Kibaya tu ni kwamba ukiwa umeuhifadhi usiutietie aidha vikombe au nini au vijiko ukakatika. Ukikatika haufai tena. Yaani uji hapa hata ikitokea tuko tunaendelea na kazi zetu, mtu ukapata njaa, umepikwa kiusafi kabisa na ni salama kwa matumizi ya binadamu. Sio kwa sababu tunatengenezea mkaa haufai kula, hapana. Unapikwa mpaka ufae kula kabisa, yani kama uji wa uive kabisa, ni kama vile unavyopika uji wako wa matumizi ya nyumbani. Kwa hiyo usiseme eti kwa sababu ni wa mkaa nitaupika tu ovyo ovyo. Usipoiva vizuri pia hauwezi kuwa na gundi nzuri katika kutengenezea mkaa wako. Kweli hujakaa bado? Ni lazima ukadirie hivi, kwa sababu ukizidisha ukiwa maji sana na hauna malighafi nyingine ya kuongezea hapo, hautaweza kutengeneza mkaa wako kwa sababu utakuwa umelegea legea. Na pia ukiwa mgumu sana, haujafikia ule uwezo wa kujishika vizuri, hauwezi kushikana. Nikitoa mfano hapa, huu umekolea uji, huu haujakolea. Unaona kabisa nikifanya hivi unakatika badala ya kushikana. Kwa hiyo ni lazima uwe umepata uji wa kutosha kabisa ambao ndio tunautumia kama gundi. Hapa malighafi yetu iko tayari kwa ajili ya kutengeneza mkaa, na mkaa huu unautengeneza katika umbo ambalo unahitaji wewe mwenyewe, inategemea soko lako linatakaje. Kama unatengeneza kwa matumizi ya majiko ya nyumbani, Tunajua kabisa kwamba sio makubwa sana kwa familia zetu, lakini kama unatengeneza kwa ajili ya kuwauzia watu wa mahotelini, unatengeneza matonge ambayo ni makubwa makubwa zaidi. Kwa hiyo yanatofautiana kwenye ukubwa. Mimi kwa mfano hii ninayotengeneza hapa unaweza kutumia hata kwenye majiko ya chipsi, lakini kama hii inatumika kwenye majiko ya kawaida ya nyumbani, hata hii kwenye majiko ya nyumbani. Lakini ukitengeneza vidogo sana vitakuchukulia muda mwingi wa kutengeneza, kukausha, lakini pia kama hivi haviwezi kuwa vizuri kwenye jiko lako. Kwa hiyo inategemea na size ya jiko lako na size ya mtu ambaye anahitaji. Kama ni kwenye biashara, inabidi uangalie mteja wako anahitaji kitu gani ambacho kitamfaa kwa wakati huo. Tunaendelea kutengeneza size tofauti tofauti na malighafi yetu imekaa vizuri kabisa. Na baada ya kumaliza kutengeneza hapa, huu mkaa unahitaji jua zuri na kali, ambalo likiwa ni jua kali sana, ndani ya siku 3 mpaka 4 unakuwa tayari kwa matumizi. Usipokauka vizuri, hata kwenye uwakaji wake pia unakuwa sio mzuri. Kwa hiyo inahitaji ukauke vizuri sana kwa ajili ya uwakaji. Ukiwa na maji maji utakusumbua kwenye kuwaka. Mpaka hapa ndugu mtazamaji, mkaa wetu tumeshamaliza kuutengeneza. Unahitaji jua tu la kuukausha vizuri kwa ajili ya matumizi. Jua la siku 3 mpaka siku 4 linakuwa ni zuri zaidi kwa ajili ya kukauka vizuri. Na kama ni hali ya hewa kama hii ambayo jua sio kali, itabidi uangalie mwenyewe ili usije ukamuuzia mteja kitu ambacho hakiko sawa. Lazima kwanza kama umeukausha katika hali ya hewa ya ubaridi, uutumie kwanza mwenyewe uhakikishe kama umekauka kabla ya kumfikishia mteja wako, ili usiharibu soko. Lakini kama jua ni kali, siku 3 zinatosha kabisa kuukausha huu mkaa na kuingiza sokoni. Sasa hivi tunatengeneza mkaa wa makaratasi ambayo yanatuzunguka sehemu zote za nyumbani. Mimi hapa leo nitatumia kinu kwa sababu nimeloweka makaratasi yangu kwa muda mfupi. Lakini kama niko nyumbani kwangu nitaloweka kwa masaa 24 na kesho nitatengeneza bila kupitisha kwenye kinu kwa sababu yatakuwa yamelainika vizuri vile ambavyo ninahitaji. Kwa hiyo kwa hapa nitayatoa, nitayapitisha kwenye kinu kwa ajili ya kuyalainisha. Kwa hiyo makaratasi yangu haya leo ambayo ni maboksi nitayatwanga kwa ajili ya kuyalainisha. Kwa hiyo hapa tunatakiwa kuutwanga mpaka uwe mlaini kabisa, huu maboksi yalainike kabisa, ili kwa ajili ya kutupatia nafasi ya kutengeneza umbo zuri, na pia ikiwa mlaini inasaidia zaidi kwenye uwakaji. Ukiuweka mavipande makubwa makubwa tu kama haya umechukua umesokota hivi, hata kwenye kuwaka kwake hauwezi kuwaka katika ubora ambao tunaohitaji. Na ndio maana tunatumia kulainisha au kuloweka kwa masaa mengi. Kama unavyoona ndugu mtazamaji, taka ni mali, na hapa bado kidogo kwa ajili ya kuwa tayari kubadilisha.
Lakini ninapokutana na kitu kama hichi, hata kama ni kidogo, ni lazima nikiondoe kwa sababu kitaniletea moshi kwenye mkaa wangu. Hiyo ni karatasi ya nylon. Hizi ni aina za nylon ambazo hazitakiwi hizi. Nylon, miti miti kwenye mkaa wa makaratasi hautakiwi kwa sababu ile miti haiwezi kulowana ikalainika. Ndugu mtazamaji, ni lazima uwe unakagua mara kwa mara wakati unaandaa malighafi zako ili kuondoa takataka ambazo sio rafiki kwenye mkaa wako. Kama hii ni karatasi ya rangi, unaona hata kwenye kutwangika haitwangiki vizuri, haitoki vizuri. Ni karatasi ambazo ni zile zenye rangi. Nilikuwa nasema kwamba ukikuta karatasi ina rangi sio rafiki kwenye mkaa wako. Kama unavyoona ndugu mtazamaji, maboksi yangu yamelainika, yamefikia kiwango hichi. Kwa hiyo hata kama utakuwa umeloweka ukiwa nyumbani kwako, unapaswa kuyalainisha na kufikia kiwango hichi. Kama hayajalainika kufikia kiwango hichi na una kitu cha kilainishi cha kulainishia, basi unapaswa kuendelea kuyaacha kwenye maji mpaka yawe hivi ili yakuruhusu kutengeneza umbo ambalo wewe mwenyewe unalihitaji. Na katika utengenezaji wa maumbo ya mkaa wa makaratasi, kidogo unatakiwa utumie nguvu wakati wa kutengeneza ili umbo lako likauke na liwe umbo na maji yale uhakikishe umeyatoa kabisa, umepata umbo ambalo unalihitaji. Unakamua kwa nguvu kabisa hadi unapata umbo ambalo unalihitaji, kama mimi nimetoa umbo langu hili. Kwa hiyo hapa ni nguvu ya mikono yako inafanya kazi zaidi. Baada ya kuwa na maboksi yako malaini, kinachofuata ni nguvu ya mikono yako kwa ajili ya kutengeneza umbo unalolihitaji. Hakikisha unakamua kisawasawa kutoa maji yote. Na sio lazima yawe maumbo ya round, unaweza kutengeneza umbo lolote unalohitaji kwenye mkaa wako mwenyewe, inategemea mwenyewe unatakaje. Na huu pia ni vile vile tu ndugu mtazamaji, size unayoitengeneza inategemea na mtumiaji. Kama ni nyumbani unatengeneza madogo madogo, lakini kama mtumiaji wako ni mfanyabiashara unaongeza. Kwa hiyo tunaendelea kutengeneza aina za maumbo. Na wakati unatengeneza, kama unakutana na box kama ile ambalo halijatwangika kwenye malighafi yako, unaliweka pembeni, utalirudia wakati wa kutengeneza nyingine. Ni lazima iwe imelainika. Lakini pia ndugu mtazamaji, kuna tofauti ya ulowekaji wa makaratasi magumu kama boksi na karatasi laini kama gazeti, madaftari yale, kwa sababu yenyewe ni malaini sana yale, huwa unaweza kuloweka kwa masaa machache, masaa matatu manne, na ukaja ukatengeneza mkaa wako. Ukiyazidisha sana yanakuwa uji kabisa, makaratasi hayafai kuloweka kwa muda mrefu. Kwa hiyo kuna tofauti ya maboksi na karatasi laini. Mtazamaji, mkaa mbadala una faida nyingi sana. Una uwezo wa kukusaidia kupunguza gharama za maisha, kusevu kipato, kwa sababu ukija ukiangalia kwenye maisha ya kawaida mkaa tunaonunua tunanunua zaidi ya mkaa wa shilingi 2000 kwenye maisha ya kawaida. Kwa hiyo kama unatengeneza peke yako nyumbani kwa ajili ya kutumia takataka ambazo zinakuzunguka wewe mwenyewe, majani ya miti, matakataka ya maboksi, manini, unaweza ukajikuta una save kiasi kikubwa cha pesa ambacho usingeweza kukisevu kama ungekuwa unanunua mkaa. Lakini pia tunatunza mazingira. Tunahimiza kutengeneza mkaa wa matakataka ili kupunguza ukataji wa miti ovyo, Kulinda vyanzo vyetu vya maji, kwa sababu ukataji wa miti unakausha maji, lakini pia nchi inazidi kuwa na ukame sana kwa ajili ya kukata miti. Ukiwa unatengeneza mikaa hii ukiwa nyumbani kwako, una uwezo wa kutengeneza, hauna ujuzi wa kupitiliza sana. Namna hivi hivi nilivyoelekeza na kila mtu ameona. Nafikiri vizuri watazamaji, kama mlikuwa mnaniangalia mwanzo na mtaniona mwanzo hadi mwisho, hakuna kitu kigumu sana. Kama unaweza kutengeneza ukiwa nyumbani kwako, na utaona tutapika chakula hapo kwa kutumia mkaa huu ambao tulikwisha kuitengeneza, kama huu ambao tumetengeneza hapa, na kitaiva chakula vizuri bila shida yoyote. Hamna uchafu kwenye chombo chako unachopikia, wala hakuna kitu chochote kile ambacho kitakukwamisha. Ni wewe na utengenezaji wako na ukaushaji wako wa mkaa.
Zipo sababu nyingi za kwa nini ujifunze mkaa huu.
Tangu nianze kufahamu mkaa una manufaa mengi sana kwangu. Kwanza kwa mimi mwenyewe binafsi imenisaidia kupunguza ile changamoto ya kifedha. Mfano pale ambapo kwa siku mwalimu wetu alisema hapa kwa siku unatumia 2000 mpaka 4000 kama una familia kubwa. Lakini kama nina huu mkaa nyumbani napunguza zile gharama. Lakini pia hata nimesaidia kufundisha na wengine maeneo yanayotokea. Kwa hiyo nao pia wameweza kupunguza zile changamoto za gharama ya maisha kuhusiana na masuala ya mkaa. Tunajua lazima tupike kila siku, tunapika asubuhi, tunapika mchana, tunapika jioni. Kwa hiyo mkaa unatumika sana kwenye masuala yetu haya ya wanawake ya kupika. Ile 2000 ambayo nilikuwa naitumia au 4000 kwa ajili ya kununua mkaa, kwa sasa hivi naweza nikafanyia mambo mengine. Labda naweza nikasaidia watoto kusupport ya kwenda shule, kama na vikundi naweza nikachangia bila kusita, tofauti na mwanzo kama una mkaa unanunua mara mbili, mara tatu kwa siku. Lakini pia nimefundisha watu wengi. Mimi pia nimefundisha, nimeshiriki kwenye kufundisha. Kwa hiyo elimu haikuishia hapa. Kwa mimi pia hii elimu nilivyoipata nikaisogeza na kwa wengine. Ukinunua mkaa ule wa shilingi 2000 ni ambao nitautumia tu kwa mlo labda mmoja au milo miwili na usimalize siku. Lakini kama nitatumia ile 2000 kununua unga wa muhogo ambao nitanunua kwa shilingi 1600, na pengine labda naweza nisiutumie yote nikatumia hata nusu yake kwa ajili ya kutengeneza mkaa ambao unaweza ukatoa hata ndoo mbili ama ndoo moja. Kwa hiyo nakuwa nimesave, unaona uwiano ulivyokuwa tofauti. Kama 2000 naitumia tu kwenye mkate na mara moja. Lakini hiyo 2000 naweza nikaenda nikanunua unga wa muhogo, chenga hizi zipo zinamwagwa, unaziokota tu unatengeneza. Kwa hiyo naweza nikajikuta kwenye 2000 nikatengeneza kitu kikubwa na nikasave vitu vingi.
Huu mkaa mbadala umenisaidia mimi kuniokoa kiuchumi kwa sababu umeweza kuniokoa katika maisha pale nyumbani kwangu. Badala ya kutumia mkaa kununua kwa shilingi 2000, lakini najikuta mimi ile 2000 yangu nitainunulia tu chenga za mkaa na nitanunua unga wa muhogo. Nikipata ndoo yangu moja ya chenga, nikipata na unga wa muhogo nikikoroga napata mkaa mwingi tu wa kutosha ambao naweza nikautumia kwa muda mrefu. Sababu ule mkaa ukikauka vizuri unautumia muda mrefu. Naweza nikaeka kwanza kawasha, nikaanza kupikia mboga, nikamaliza, nikapika labda kama nitachemsha maharage, nitamaliza, nitayaunga, nitaingia kupika chakula, kama ni wali, kama ni ugali, na unaweza ukabakia mkaa nikaendelea kupika kitu kingine. Kwa hiyo ile kununua mkaa wa shilingi 2000 kwa siku, unajikuta kwa mwezi unatumia shilingi 60,000. Kwa hiyo ndani ya miezi mitatu minne labda unaweza ukatumia 200,000 mpaka 180,000. Kwa hiyo ile kuweza kubageni kupata kununua chenga za 2000 alafu ukawa unazitumia ndani ya mwezi, kwa hiyo ile 60,000 itakuwa tayari nimeshaiweka. Nitafanya mahitaji mengine. Labda naweza nikampa mtoto amepungukiwa kitu cha shule, au mimi mwenyewe nyumbani nitapungukiwa, sina mafuta, sina chumvi, sina sukari, nitanunua kutoka katika ile ile hela ambayo niliyoweza kuhifadhi katika kununua mkaa. Kwa hiyo nashukuru sana toka kuanza kutumia huu mkaa nimeweza kujikimu kiuchumi kwa kiasi fulani.
Hizi zaweza kuwa sababu mojawapo ya kujifunza, lakini wao walienda mbali zaidi na kueleza kwa nini waliamua kujifunza mkaa huu na kueneza mafunzo haya takriban kwa watu 5842 mpaka sasa katika maeneo mbalimbali jijini Dar es Salaam na visiwani Unguja, ikijumuisha wanawake 2100, wanaume 510, watu wenye mahitaji 232 na vijana 3000. Hii ni kuanzia mwaka 2016 mpaka mwaka 2022, ambapo kwa idadi hii kiasi kikubwa cha fedha kilichokuwa kitumika kwa manunuzi ya nishati ya mkaa imeweza kufanya kazi nyingine, huku utunzaji wa mazingira ukipewa kipaumbele.
Sisi kama wana Sauti ya Jamii Kipunguni tumekuwa ni wajasiriamali wa vitu tofauti tofauti. Tumekuwa tukifanya masuala ya kukusanya takataka, kuzalisha wadudu, kuzalisha mbolea.
Lakini pia tunalima mboga mboga. Lakini pia tukaona kwamba kwenye takataka hizi tunazokusanya tunazalisha wadudu na mbolea, kuna mabaki yanabaki. Tukaona tukiwa tunayatupa bado ni uchafu tunaleta kwenye mazingira yetu. Tukawa tunayaanika yanakauka, tunayachoma na tunabadilisha, tunarudisha kutengeneza mkaa. Lakini pia kuna matumizi ya mkaa wa kawaida. Mtu akishatumia, unaweza kukuta mtu amenunua mkaa, nusu ya gunia ni vumbi, analimwaga. Lakini pia tukaona sisi ile ni fursa kwenye kukusanya kwetu, tukaona tunasafisha mazingira, lakini pia tukabuni kutengeneza mkaa mbadala kwa ajili ya kuendelea kumkomboa mwanamke wa mazingira ya hali ya chini. Kwa sababu ukija kwenye swala la gesi, gesi ni bei ghali, ni wachache sana wanaomudu. Lakini pia swala la umeme vile vile ni nishati ambayo ni ngumu kutumia. Hata kama mtu unayo nyumbani kwako, una watoto, unaweza ukaogopa pia kuambia waitumie. Lakini nishati ya mkaa vile vile tunaitumia sawa na inapatikana, lakini kuna kipindi pia unaambiwa mkaa haupatikani sana kwa sababu ya hali ya hewa. Lakini pia tukaangalia kama mkaa unapatikana, unatoka wapi? Tunaharibu mazingira, ni misitu yetu inakatwa, tunaletewa, tunauziwa sisi sisi, lakini ni sisi sisi tunakuja kulalamika na tabia ya nchi, tunailaumu serikali. Tukaona ni bora tuanzishe kitu ambacho kinaitwa ni mkaa mbadala, tukajifunza na tukaona kina matokeo mazuri. Tulianza kujifunza sisi wenyewe kwa wenyewe, Sauti ya Jamii, na kujaribu kutumia wenyewe kwa wenyewe, tunapeana, tukaona kina matokeo na tukawafundisha na vikundi vingine tofauti tofauti ili kumkomboa mwanamke yule wa hali ya chini kabisa ambaye hawezi kabisa kumudu hizi gharama za kununua gesi, kununua umeme au nishati nyingine mbadala kwa ajili ya kupikia. Ukija kwenye nishati ya mkaa mbadala, kwa mwanamke ambaye alikuwa anaweza kutumia mkaa wa shilingi 2000 mpaka 3000 kwa siku, anaweza kutumia mkaa huu kama ameununua kwa mzalishaji labda wa shilingi 500 au shilingi 1000, ambao sisi tunauza kilo moja kwa shilingi 500. Kwa hiyo unaona ni namna gani anakuwa amesave. Na kwa yule mwanamama wa hali ya chini kabisa ambaye ameamua kutengeneza mwenyewe huu mkaa, akazunguka mwenyewe akatafuta takataka zake, akafagia nje kwake kuna miti, akakusanya matakataka yale ya miti, baadaye akayatengeneza, akabadilisha yakawa mkaa. Ana uwezo wa kusevu ile 2000 kila siku, ambayo kwa mwezi ni kama shilingi 60,000. Hii ni kwa makadirio ya chini. Lakini ukikuta zile familia ambazo zina watoto wengi wanatumia mkaa hata shilingi 5,000. Ile 5,000 kwa mwanamke kama mimi ni nyingi sana, lakini nikiweza kuisave naweza ikanisaidia kwenye vitu vingine. Kwa hiyo tuliangalia wanawake ambao tunakutana nao kila siku, changamoto zao kubwa ni za kifedha, lakini uchumi wetu wa kibiashara pia ulivyo, hatumudu gharama za maisha. Kwa hiyo tukaona lazima tujitahidi hichi kitu tukisambaze, watu waone na wafanye na watumie kwa mifano. Sisi tunapikia na watu wanapokea na wanafanya na wanatumia na inawasaidia zaidi. Kwa hiyo tukiangalia kwa upande wa mazingira, ukija ukifata kwenye takwimu unaambiwa 80% ya mkaa unaotoka mikoani unatumika kwenye jiji letu la Dar es Salaam. Tunajiuliza huko mikoani ndio tunakopata vyakula vingi vinavyokuja mjini. Kwa hiyo ina maana ukame unaotokea kule kwa ajili ya ukataji wa miti ni mkubwa. Kwa hiyo ndio maana tukaanza na jiji letu la Dar es Salaam kufundisha mkaa mbadala kwa wamama wa pembezoni ambao ndio wale ambao wana ugumu sana wa maisha, lakini pia nishati zao ni zile zile kwamba lazima wanunue hii mikaa ya kukata miti ya kufanya nini. Kwa hiyo tumewafundisha mkaa mbadala, tunashukuru mwitikio wao sio mbaya. Wanatumia na wengine wanatengeneza kabisa nyumbani kwa sababu ujuzi hauzeeki. Ukimfundisha mtu leo ni akiba umeweka, na yeye atamfundisha mwingine na mwingine na mwingine. Kwa hiyo kama niliwasaidia wamama watano leo kujifunza kutengeneza mkaa, Sauti ya Jamii kila mtu nyumbani kwake anafanya. Waliopanga, wale wapangaji wanajifunza kutoka kwao. Lakini tulio nyumbani kwetu tunawafundisha na watoto wetu kwa sababu kuna maisha ya kesho. Na wale wamama wageni wetu wanaokuja wakikuta unapikia, anatamani kuona, anatamani kutengeneza na yeye. Tunamuelekeza na yeye akiondoka anaenda anatengeneza. Kwa hiyo ni kitu ambacho tuliona ni bora tukakifanya na tukaiambukiza jamii yetu kwa ajili ya kupunguza ukali wa maisha kwa akina mama.
Ni mtumiaji wa mkaa mbadala kama mnavyoona kwenye jiko langu hapa nilipoweka. Mkaa ni mzuri, unaweza kupika chakula chochote kile ambacho unakihitaji. Pia katika mkaa huu kuna changamoto zake. Na changamoto hizo zinatokea pale mtumiaji wa mkaa huu anaweza akaweka mkaa wake pale anapotaka kuongeza mkaa mwingine akasahau, kajisahau, anaweza akatingisha. Ule mkaa unaweza ukabadilika na kurudi katika hali yake ya chenga chenga. Hivyo basi kwenye kupika, kwenye kutumia mkaa anatakiwa aweze kuongeza yale madonge, asiweze kutingisha tingisha, anaweka tu madonge hivyo hivyo. Ukiweka hivyo hivyo hawezi Yaani niseme kama kuharibika, kurudi katika hali ya chenga chenga. Hivyo kama mnavyoona hapa, madonge yangu hajasimama simama kwa sababu sufuria langu lipo juu na nimeweka mafiga kama mnavyoona. Pia katika kupika wali, watu wengi wanapenda sana kupika wali na kupalilia juu. Mtu unaweza akatumia mkaa akakwambia, ushaniambia mkaa huu unarudi katika hali yake ya chenga chenga, na mimi chakula changu siwezi kupika wali bila kupalilia juu, kwa hiyo ninafanyeje? Unamuelekeza tu vizuri, unamwambia kwamba huu mkaa hauwezi kubali, unatakiwa uutumie vizuri kama nilivyosema, usiutingishe tingishe hivyo. Unatakiwa uchote kama ulivyo hapo umeshakolea, unautia kwenye sufuria yako juu na chakula kinakuwa safi. Kitu kingine cha kuzingatia katika upikaji wetu wa vyakula vyetu, huu mkaa unahitaji hewa ya kutosha. Kama tunavyoona jiko yetu inakuwaga na mlango mmoja tu. Hiyo hewa ya kutosha inatokanaje? Ni kwa sababu ya kuweka sufuria lako mafiga juu na kusaidia ile hewa inayotoka pembezoni kuingia katika mkaa wetu na moto kuwaka. Kuhusiana na muda katika mkaa wetu hautofautiani sana na nishati nyingine kama mkaa wa mbao na gesi. Muda tunaotumia katika kupika ile mikaa mingine ni sawa sawa na nishati yetu hii tunaotumia. Na pia mkaa wetu ni mwepesi sana kulingana na ile mingine. Na inasaidia kama hapo unavyoona nimetoa mboga yangu nimeweka pembeni, nimebandika maji yangu kwa ajili ya kupika ugali kama unavyoona anakaribia kuchemka.
Mimi na kameramani wangu tuliamua kuwa matomaso. Tulitamani kuona mkaa unavyofanya kazi. Kwa hiyo tulilazimika kukaa na kusubiri mkaa uwashwe, chakula kiandaliwe, kipikwe ili kupima ubora na muda utakaotumika katika kuupikia. Ilichukua takriban dakika 45 chakula kuiva. Ilikuwa ni ugali, mboga mboga na dagaa. Na baadaye mkaa uliobaki ukatumika kwa ajili ya kuchemshia uji wa kupikia mkaa.
Beneza, umeoa?
Sijaoa bado. Kuna majambo?
Amina amepika dagaa, utaona.
Nani Tausi? Hiyo ya bongo ile imeingia kwenye nani? Ya nani ya umeoa.
Haina shida.
Wakati hapa tunazuia ndoa za utotoni.
Sasa mishangazi, kwenye chakula kuna story, mbona unataka nini bwana? Hebu acha sisi tunakula.
Hapa tunazuia ndoa za utotoni.
Amina mtoto. Molesa molewa.
Hapo sawa.
Na watazamaji wa Kidani, kama unavyoona, leo tulikuwa tunajifunza kuhusiana na mkaa wa makaratasi ama vumbi la mkaa lile la mwisho mwisho. Na nimekaa hapa mahsusi kabisa kuhakikisha kwamba je, huu mkaa utaivisha kwa muda gani? Ni takriban kama dakika 35 hivi tangu alivyoanza kupika mpaka tunakula saizi, na zimepikwa mboga zote hivi unavyoziona, mboga za majani, dagaa na nini, na ugali ni mtamu hadi mate yani yananitoka kwa sababu jamani, spidi ya taratibu. Wamama wa Kipunguni wako vizuri yani. Kwa hiyo mtazamaji wa Kidani, kama Kipindi hiki kuna namna kimekusaidia. Kuna namba simu ambayo inapita hapo chini kwenye screen yako 0688475656. Tuma ujumbe mfupi wa maandishi, nitakuunganisha na kina mama hao ambao wanatengeneza mkaa ambao umeuona hapo katika kipindi chetu siku ya leo. Kwa sababu wanakula haraka sana na naogopa wanaweza kanimalizia, ngoja niendelee. Kameramani wangu, nilikuwa na kameramani wangu hapa Ebeneza. Niwashukuru wale wote pia ambao wamefuatilia kipindi hiki, niwashukuru sana kwa kufuatilia Kidani, nawapenda sana. Karibuni chakula. Karibu, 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 sogea.